Nilitolea mfano kwamba mimi mama yangu alinilinda na msichana mmoja ambaye alikuwa ananifuata fuata sana. Mimi nilipokuwa kwenye miaka 19 20 hivi niko seminari, nimeanza masomo ya seminari. Nikirudi likizo nyumbani, kuna msichana mmoja mzuri kweli kweli alikuwa ananifuata nyumbani, anakuja kunitembelea. Basi kaenda likizo ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa mama kaona huyu dada huyu huyu mwanangu anataka kuwa padre. Sasa huyu anavyomfuatafuata huyu namna hii atamharibia malengo yake huyu. Basi nimekwenda likizo moja hivi nyumbani, yule dada kama kawaida yake kaja bwana kunitembelea. Mama alipomuona, kabla hajafika hapo, hata kabla hajaingia ndani, akamwambia we, marufuku, rudi hapa hapo, geuza, rudi ulikotoka. Wewe unakuja kufanya nini hapa? Kila mtoto wangu anaporudi likizo, wewe unakuja kumtembelea. Maana yake ni mbona mimi huji kunitembelea mtoto wangu akienda shuleni, mbona huji kunitembelea? Yaani mtoto wangu akirudi tu, wewe ndio unakuja kumtembelea, maana yake nini? Dada yule ikabidi aondoke na hakuja tena nyumbani. Mama amenilinda, amenilinda. Kwa sababu asingenilinda yule dada, kwa kweli hakika ningemposa mimi. Hakika ningemposa na lengo langu la kuwa padre lisingefikiwa. Lisingefikiwa. Kwa hiyo tuwalinde watoto pia kwa ajili ya malengo yao ya baadaye, watu wasiwavurugie hapo katikati. Watu wasiwavurugie. Yaani kama unaona mtoto wako ana lengo kabisa zuri, yaani umlinde ili watu wasimvurugie hapo katikati.